Right. Kenya must be in the right direction, and the right direction is being led and shown by Linda Mwananchi. Thank you very much.
Asante sana Mheshimiwa Faith Odhiambo, huyu ndiye amekuwa rais wetu kama mawakili hapa nchini nzima. Mheshimiwa, karibu ongeleshe watu wako.
Yesu asifiwe. Bishop, asante sana kwa tukaribisha. Kitu nataka kukukumbusha ni kwamba ukienda ng'ambo unapata kanisa iko wazi, unaona watu watatu wanne ndio wamekaa kanisa, lakini leo watu wamepigania kuingia kwa nyumba ya Bwana. Ingawa wamepiga kelele kidogo, lakini tunasema asante, wamekuja kusikia maneno mazuri. Mimi kaa nilikuwa rais ya mawakili, tulipigania haki ya vijana wetu. Vijana wana kazi na wakipiga kelele wanapewa nini? Mnapewa nini? Risasi. Na tukasimama, tulihakikisha kila koti tuko hapo, ndio tuweze kuhakikisha haki kwa nchi. Leo neno yenye Bishop amesema ndio neno tunapigania. Faith, nitasimama na haki ya Wakenya wote. Na hii Nairobi hii mali tutasimama, tutahakikisha tukipewa hiyo kazi tutaifanya. Tumesema kila mtu ako kadi, tuko kadi. Na wacha niseme kitu moja kabla nikae chini. Leo Mheshimiwa Karoli alinikumbusha kitu moja. Wakati baba alisema Kibaki tosha, hawakuwa na pesa. Leo mnaambiwa vile serikali iko na pesa. Youth leader ametukumbusha ya kwamba kiongozi wetu msinunuliwe. Lakini kitu ya muhimu lazima mkumbuke. Wakati baba aliinua mkono wa Kibaki akisema Kibaki tosha, vijana waliamka wote na wakasema ingawa hawapatiwi pesa watasimama na viongozi wao. Swali ni hii, mtasimama na viongozi wenu? Mtasimama na viongozi wenu? Tunasema pesa ni yenu, hiyo ni ushuru wenu, lakini kura tunapiga wapi? Tunapiga wapi? Kwa Linda Mwananchi. Viongozi wenu ndio hao. Hakikisha mpige kura, chukua kadi, kila mtu tuwe tayari. Asante.
Faith, we have faith in you. Huyu ameokoa watoto wengi sana walikuwa wanapelekwa kule jela. Si mnakumbuka wamama wetu? Yeye ndiye alikuwa anatupigania. Tena nichukue nafasi kukaribisha Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Karibu. Tabu sana.
My Lord Bishop, wenzangu wote ambao tumekuja siku ya leo kwa kanisa letu, kwa majina naitwa Majimbo Kalasinga, mimi ndio mbunge wa Kabuchai kule Bungoma. Mimi nilianza kuwa mbunge, my Lord Bishop, wakati rais alikuwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alinisaidia akaniguza mpaka nikapita kura nikakuwa mbunge. During that time alikuwa na kitu kinaitwa Linda Mama. I am very much sure, my Lord Bishop, that Linda Mama imetolewa na Kasongo, haiko. Ni Linda Mwananchi itarudisha Linda Mama. That is our plan. Number two, we want to tell the president right in the face, Mr. Rais, tutapiga kelele as long as unataka kutuletea sisi Kenya Ebola. Tutapiga kelele as long as you want vijana wetu wapike miguu marisasi watembee na mguu moja. Tutapiga kelele as long as shule zetu hazipewi capitation, watoto wanalala njaa mpaka tuko na strikes in schools. Tutaendelea kupiga kelele kwa sababu unaendelea kupora nchi hii. That is what to tell him. Hatuwezi kosa kumwambia hiyo. Mwisho, mwisho, our Lord Bishop, kindly pray for us. Pray for us because plans in the entire Kenya, the state house of this country is panicking because of this movement called Linda Mwananchi. Na mbele ni kusuri. Sisi wote nikiongea saa hii hivi, Rigathi Gachagua ako Chwele in my constituency anatafuta kura.
Na anasema huko one term. Mimi niko Thika, tunasema one term. Haki ya Mungu Bishop, wakati hii waya ya Gachagua na hii waya hii hapa itaguswa pamoja, mtu atasikia shoko in State House. Mungu amani akawabariki.
Hey, Majimbo Kalasinga hatari sana. Mheshimiwa Caroli Omondi ambaye pia ni spokesperson wetu, karibu sana mwesh.
Asante sana. Waumini, habari. Habari za asubuhi. Lord Bishop, thank you very much for the warm welcome and the good words you have preached to us. Sitaki kuongea mengi sana. I will say more kule nje. But I just want to mention a few things. One, I want to ask President Ruto, please stop killing young people from the Kikuyu community. Please. This kind of attack on a community is unprecedented, where every week a young person is killed under police fire. The latest is Sylvester Ndungu Muigai, a young man who was going to Thingitu Primary Secondary School in Laikipia, who was shot because he was demonstrating against the Ebola facility. Huyo ameuliwa hivi juzi. Every week, young people in Mount Kenya area are shot and killed by police. Please stop it. The second thing, please, please, don't wake up every morning and decide what punishment you are going to give Kenyans. Every morning, ukiamuka, you decide, this time I want them to go hungry. I want them to continue suffering without food. You introduce VAT on all electronic payments. Mama mboga akiuza nyanya yake, the person buying must pay 16%. Ukienda kwa supermarket kununua bidhaa, 16% ya VAT has already been paid. But now you are told if you pay using M-Pesa or credit card or pay bill, you must pay another 16% so as to make Kenyans go hungry. Please stop it. We have brought a bill as Linda Mwananchi to make cash payment not optional but mandatory at all points of payment, so that we can save everybody 16% on excess charges. Please, Mr. Ruto, please, please, don't bring Ebola to our people when they are not sick. Don't import illnesses to Kenyans because Americans are paying money. You know, what is it? Why do you want to punish people so much? You want them to starve? You want them to be sick? And now you even want them to walk naked. You have put taxes on mitumba. You want Kenyans to walk naked, to go hungry, to be sick. Hallelujah. Mungu atusaidie. Asanteni sana.
Hey, Bishop, una take note. Hizi mambo magumu na ziko nzito, lazima tuombee. Mheshimiwa Clive Gesairo kutoka kule Nyamira, karibu mheshimiwa. Engoho.
Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Clive Gisairo, gwitũ nĩ Limuru, Kiambu County. Orengo amesema kwao ni Nyeri, lakini mimi ni mbunge wa Kitutu Masaba. Ndiarie Gĩgĩkũyũ. Nitakuwa mfupi sana. Tumekuwa tukiambiwa kwamba tunakuja kanisa na sisi sio kwaya. Sisi tumekubali sisi sio kwaya, lakini lazima tufike kanisani tuombee watoto wetu ambao wanachomwa kwenye mashule, kwa maana kwa muhula huu shule mbili zimeteketea na watoto wetu wamekufia pale ndani. Hiyo ni utepetevu kazini. Kwa wale ambao mmesoma historia, mmemsikia emperor ambaye alikuwa anaitwa Nero. Emperor Nero hakuwa anamsikiza mtu. He used to take advice from no one. He knew everything. Na alikuwa anapandisha ushuru kwa wananchi kila wakati. Lakini wakati wananchi walisema lazima uende, alienda. Wakati umefika wa kumng'atua Emperor Nero wetu. Wakati wake wa Nero wa kwenda ni sasa.
Sisi vile tumekuja hapa leo, Bishop, hapa ndio nimeona kwaya lazima ukuwe physically fit, otherwise hautaweza. Kwa hivyo Linda Mwananchi leo mimi naimbanga bass, tunaanzisha kwaya yetu, lakini lazima tukue fit. Kwa hivyo baada ya miezi 6 tutakuwa tayari. Tuliambiwa kwamba sokoni hatuna nyanya ya kuuza. Pale Thika tunaenda tunavumbua mradi wa kupanda nyanya. Baada ya miezi 6 tutakuwa tayari kuuza nyanya zetu. Tutamalizia Githurai, hata kama hatuna kuku leo, tutaanzisha mradi wa kufuga kuku. Baada ya miezi 6 tutakuwa tayari kuuza kuku. Mtu wa namba 666 Emperor Nero lazima aende nyumbani. Asanteni na Mungu awabariki.
Mambo mazito hayo. Nikirudi huku, daktari kutoka Busia, Mheshimiwa Oundo.
Bishop, clergy, kanisa na Wakristo wote, tumsifu Yesu Kristo. Bishop, asante sana kwa neno ya siku ya leo. Imetu.